Leo tumefika katika soko la Kariakoo, japokuwa kulikuwa kuna taarifa za kukanusha mgomo huo, lakini tumeshuhudia maduka mengi yakiwa wamefungwa katika maeneo haya, na pembeni yangu nipo na mmoja wa wafanyabiashara katika soko hili, na yeye ana mengi ya kusema kuhusiana na mgomo huu. Nini ambacho kimesababisha wao kama wafanyabiashara kufanya huu mgomo kwa siku ya leo, kuzuia kutoa huduma, lakini pia mgomo huu ulipigwa marufuku na viongozi pamoja na viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wa wafanyabiashara, lakini wenyewe wamefanya mgomo. Labda nini ambacho kimepelekea mgomo huu, tunataka tujue kutoka kwao. Karibu sana.
Wafanya biashara wa Kariakoo, mgomo huu umesababishwa na TRA ambao wamekata VAT. Labda umetoa mzigo nje, unapofikisha hapa si lazima uuze, halafu kuna nini? Baada ya kulipa kodi lazima upewe VAT. Ile VAT imekatwa bila taarifa yoyote. Ndio sasa unajikuta hata ukifungua utakwenda kuuza nini? Unajikuta huna VAT, unauzaje?
Na hiko kitu kimetokea lini mnafanya biashara muda
Hiki kimetokea, wamekata toka mwezi wa nne. Mwezi wa nne ndio walikata hizo VAT.
na mlikutana na TRA kuwapa malalamiko yenu na walisemaje?
Hapana, walikata ghafla tu. Yeah.
Na jukumu kama la wafanyabiashara, mna uongozi wenu vipi? Mlikaa na uongozi wa TRA kujua nini tatizo?
Ndio, lakini hawakutaka kusikiliza. Yeah.
Na ujumbe ambao mnauleta kwa siku ya leo kwa wafanyabiashara, kwa rais na viongozi wa serikali, mna ujumbe gani kwenye mgomo?
Ujumbe tulionao, kwanza kuna kero mbalimbali kama hizo za kamata kamata barabarani, mtu amenunua mzigo anakwenda kukamatwa, anakamatwa. Ndio
Na sababu za kumkamata nini?
wanadai kwamba anakuwa na risiti ndogo, na wakati unakuwa umeandika risiti ambayo ni halali.
Na hiko kitu kimekuwa kikilalamikiwa hata na baadhi ya viongozi wenu kwamba kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu. Hakuna mtu ambaye kila mtu tunaweza sema anasingiziwa katika ile, au kuna watu ambao kweli wanaweka mzigo mkubwa kwa nani ndogo, kwa maana ya makubaliano ili kukwepa kodi,
Hapana, kitu cha namna hiyo. Watu tunaandika risiti ambayo ni halali, ila isipokuwa tu unapomwandikia mteja akienda barabarani akikutana nao wanamwambia kwamba hiyo risiti uliyopewa ni ndogo, wao wenyewe kwa kukadiria, lakini inakuwa ni furu risiti.
na wenyewe wanatumia vipimo gani kuonyesha?
Wanatumia macho tu kuangalia tu basi, hakuna kipimo gani ambacho wanachokiweka pale.
Na haya malalamiko ambayo unayasema sasa yameibuka au yalikuwepo toka zamani? Na nakumbuka mlikuwa mmekaa vikao vingi na serikali.
Haya yalikuwepo toka zamani, yalikuwepo toka zamani, yanakuwa yanajirudia rudia.
Na kwa nini mmeamua kuonyesha leo hisia zenu kwa mgomo huu?
Ndio tumeonyesha hisia zetu ili serikali ijue, ili iweze kutatua hili tatizo tulionalo. Hasa hususan, hasa mimi kilichoniumiza zaidi upande wa VAT. Nimenunua mzigo nje na kuja kuuza hapa, nashtuka wameshakata VAT yangu. Sasa ukishakata VAT nikabaki bila VAT, mimi nitauzaje? Hata nikifungua duka ni sawa na bure, sina VAT. Yaani niuze kwa kuwauzia TRA. Ndio maana yake nikiuza nikikata risiti sina VAT kule, maana yake natakuwa nikalipe hela.
Kwanza hawa watu wa TRA ni watu ambao kidogo wanakuwa wanatusumbua sana, kwa sababu leo mimi naweza nikamuuzia mteja wangu kitu cha 100,000, lakini baadaye mteja wangu anatoka dukani anakuja anakamatwa, anaonyesha ile risiti, anakuja anaambiwa bwana, hiyo risiti sio sahihi. Lakini kitu ambacho mimi niliyomuzia yule mtu ni kitu cha laki ngapi? 100,000. Pia kodi pia zilizoko zimekuwa zimeongezeka ni nyingi sana.
Na wanasema hiyo risiti sio sahihi kwa maana ya ile bei ambayo imewekwa kwenye risiti na bei ya mzigo
Yaani ile bei ambayo mimi nimeshaiandika pale, na maana ile bei inakuwa sio sahihi
kutokana na thamani ya mzigo.
kutokana na thamani ya mzigo, lakini inakuwa ni bei ni sahihi. Lakini wanachokitaka tu ni basi msumbuane, vitu kama hivyo. Sasa hizi changamoto zimekuwa kidogo kwetu sisi ni changamoto kubwa sana kwa sisi wafanyabiashara wa vifaa vya umeme. Na changamoto nyingine ni masuala ya kodi. Kodi zimekuwa nyingi mno, ambao ukija ukiangalia sasa, mtu unaweza ukatoa mzigo hata nje ya nchi mpaka unaufikisha hapa, makato yake unakuta huna faida yoyote. Sasa hili tulikuwa tunaiomba serikali kidogo itutatulie hili jambo letu, ili kusudi tuwe tunatimiza matakwa yao ya kulipa kodi kiusahihi zaidi, na tusilipe kodi Kwa kushurutishwa wala kwa rushwa. Maana leo hii unaweza ukaja ukanivamia bwana, maana asilimia kubwa sisi ni wafanyabiashara tunajua mambo mengi. Anaweza akakukamata mtu wa TRA aje yeye akwambia bwana kuna 1 2 3, sijui unanielewa. Tunafanyeje ili unisaidie wewe? Huwezi ukakubali wewe uje utoe milioni 3 na kati tayari kashakwambia tunafanyeje. Kwa hiyo itabidi uongee naye mmalizane. Kwa hiyo ili kusudi tusijitengenezee mazingira ya rushwa, serikali ilitizame hili.
Kabla ya kutumia njia ya mgomo, mlishawahi kutumia njia nyingine ambayo mkaona haizai matunda ndio mkapelekea kuleta mgomo?
Sisi bwana tuna viongozi. Kwa hiyo viongozi ukishaona mpaka inafika hapa, ina maana tayari hili jambo linatoka kwa viongozi.
Viongozi wenu walikanusha mgomo toka juzi jana, wanakanusha mgomo. Huu mgomo haujaratibiwa na viongozi, na wameona katika mitandao ya kijamii WhatsApp na Instagram na kule Twitter.
Mimi nadhani
Viongozi wanahusika kwenye huu mgomo?
viongozi, kwa sababu nikisema kwamba hawahusiki, hapana. Hili swala ni lazima, ina maana wanahusika, kwa sababu sisi hatuwezi tukagoma, lazima kuna tamko linalotoka juu. Na sisi tunafuata taratibu. Ni sawasawa tu na vile unavyowekewa sheria, basi lazima uifuate.
Okay, sasa kwenye mgomo huu mna ujumbe gani kwa serikali?
Sisi ujumbe wetu bwana ni serikali tu ituangalie kwamba hizi kodi kidogo ijaribu kupunguza hizi kodi, ili kusudi na sisi tuione biashara yetu ni ya thamani.
Na migomo katika soko hili la Kariakoo sasa imekuwa ni tatizo sugu. Nakumbuka hata mwaka juzi mligoma takriban wiki nzima na mpaka waziri mkuu akaja. Mlikuwa mnamtaka rais, lakini akaja waziri mkuu na akafanikiwa kutatua hizo huo mgomo, na kero zenu alisema nazibeba na pengine zingeenda kushughulikiwa na mamlaka ya serikali. Vipi baadhi ya kero ambazo mlitoa katika mkutano ule zimetatuliwa?
Ni kweli kwa wakati ule waziri baada alivyokuja kidogo ile kero ambayo ilikuwa nyingi, kwa sababu ilikuwa unatoa mzigo hapa hata unaupeleka transporter, unafika TRA wako pale wanaanza kusumbua, uanze kukaguliwa, ufanywe hivi, matokeo yake wao hawajilizishi na ile thamani ambayo unaoonyesha wao kwamba bwana nimeuza mzigo kwa kiasi kadhaa na risiti hii hapa. Unakuta mzigo wa mteja unachelewa kwa masiku, lakini ile kero ilikuja ikafanya nini? Ikaisha baada ya waziri kuja na kutusikiliza matatizo yetu. Lakini baada ya muda ndio haya tena yanajirudia. Kwa maana ni kama vile tulifumbwa macho tu.
Sasa kwenye mgomo huu mna msimamo gani kama wafanyabiashara kwa pamoja? Mnataka nini serikali? Mnamtaka waziri? Mnamtaka nani? Au zile kero tu zikiondoka na mgomo huu utakuwa umemalizika?
Sisi bwana atokee kiongozi yoyote sasa sana tunayemtaka sisi ni waziri wa zamana ya sisi wafanyabiashara. Sio, unanielewa? Hicho sisi ndicho tunachokitaka, kwamba waziri aje atusikilize kero zetu ili kusudi zikatatuliwe. Kwa sababu mgomo siku zote unaathiri nchi pia. Na sisi pia wafanyabiashara unatuathiri, lakini kuna vitu vingine ili utekelezewe haki yako lazima ufanye vitu kama hivi ili serikali inayo ijue thamani yako wewe.
Ishu ya mgomo wa wafanyabiashara mimi inaniathiri sehemu kubwa sana, kwa maana ya kwamba sisi asilimia kubwa ya pikipiki za Kariakoo tunabeba bidhaa kutoka madukani. Sasa endapo madukani watakuwa wamefunga, sisi kwa ujumla imetuathiri katika sehemu kubwa sana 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 sana, yaani sio jambo la kuuliza, kwa sababu sisi bidhaa nyingi sisi kutoka madukani ndo tuna supply kutoka kwenda kwa wateja. Kuna baadhi ya wateja wanapiga simu, wanatuma oda madukani, tunabeba tunapeleka. Kwa hiyo sasa kama kutakuwa kumefungwa kwa hali kama hii, sisi imetuathiri katika.
Na huu mgomo uliujua kabla au umekuja tu asubuhi ukakuta maduka hayajafunguliwa?
Hapana, mgomo mimi kama mimi sikujua. Kwa hiyo baada ya kufika kazini kama kawaida, kama siku zote, Jumatatu nikajiandaa kufika nyumbani, kutoka nyumbani mpaka hapa, nafika nakuta mgomo ndo kama hivyo, kuna mic imepita hapa imetangaza, lakini watu naona bado hawajaelewa nini kinachotakiwa.
Mike ilikuwa inatangaza nini?
Walikuwa wanasema kwamba wafanyabiashara msio na wasiwasi, hamna mgomo. Kama kuna mgomo ya taarifa za mgomo zimeshakanushwa na wafanyabiashara wa pande zote, lakini naona bado pamoja toka saa 4 naona taarifa imepita mpaka saa hizi. Mimi kwa ushauri serikali kwa upande wao, kwa nafasi yao, kwa cheo chao, wajaribu kukaa na wafanyabiashara Hata vikao, hata viwe viwili, vitatu, vinne, wawasikilize wafanyabiashara nini wanataka, kwa sababu mgomo huu sio wafanyabiashara tu, sio swala la mapato tu la serikalini. Mgomo huu unawaathiri watu sehemu kubwa sana. Ninapokuambia mimi sasa hivi, sio mimi tu, unapoona pikipiki zote hizi ndio wanazungumzia swala la mgomo, na yani mgomo umeathiri sehemu kubwa. Siwezi nikasema sana, lakini wewe mwenyewe ukizunguka utaona hii hali halisi. Ninachoomba kwamba serikali ipate nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara kwa kadri wanavyoweza, wajue wafanyabiashara wanataka nini na wao wanataka nini. Kwa hiyo ni jambo la kuelewana tu.